Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana kulikuwa na mchezo wa kundi C wa CAF Champions League ambapo Simba Sport Club alikuwa ni mgeni wa Raja Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco, pale ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kufungwa goli 3-1. Magoli ya Raja Casablanca akifungwa na Hamza Kaba magoli mawili dakika ya 44 na dakika ya 70 kwa mkwaju wa penalty, lakini dakika ya 86 alifunga Mohamed. Kwa Simba Sport Club goli lao lilifungwa na Jean Baleke dakika ya 49, na papo ni kipindi cha pili, na mchezo huo kutamatika kwa ushindi wa goli 3-1 kwa Raja Casablanca. Sasa kwenye mchezo huo, moja ya matukio ambayo yaliwaacha watu wengi mdomo wazi ni pamoja na mlinzi wa Simba Sport Club, mlinzi wa upande wa kulia, namzungumzia Shomari Kapombe ambaye alitolewa kwenye dakika kama ya 80 hivi ya 70 akiwa anachechemea baada ya kupata majeraha kugongana na mchezaji wa Raja Casablanca na Shomari Kapombe kutolewa nje. Mpaka sasa benchi la ufundi la Simba pamoja na timu nzima ya madaktari haijatoa taarifa kamili kuhusiana na nyota huyo. Je, atarejea uwanjani au atakaa nje kujiuguza majeraha? Kwa sababu tunafahamu kuwa Shomari Kapombe amekuwa akipata majeraha mara kwa mara ambayo amekuwa akimweka nje, kwa sababu ni moja ya nyota wanaotegemewa kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Sasa anapopata majeraha kwenye michezo hii ambayo tunasema ni michezo muhimu, hasa ukiangalia wanakwenda kucheza robo finali ambapo malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu finali. Kama unamkosa mtu kama Shomari Kapombe ambaye ni mchezaji mzoefu, amekuwa na mchezo mzuri, kiwango kikubwa, inakuwa ni pengo kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa Simba Sport Club kuona je, atarejea uwanjani hivi karibuni au majeraha yake sio makubwa kiasi hicho au inakuwaje? Ngoja tusubiri tuone afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally atakuja na tamko gani. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimlaumu Onyango, na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo Tanzania, picha ambazo zina trend ni za Onyango, kwa sababu magoli mawili ukiangalia ni kama vile yeye alikuwepo anahusika, au uzembe wake kwa namna moja ama nyingine alihusika kwenye kusababisha Raja Casablanca wapate magoli hayo mawili, japo kwenye mpira wa miguu tuseme kuwa ni uzembe wa mtu mmoja, kwa sababu watu wote wanacheza. Kwa hiyo linapofungwa goli ni uzembe wa watu wote, lakini watu wengi naona wamemwangushia mzigo wa lawama Joash Onyango ambaye ni beki wa Simba Sport Club kutoka pale nchini Kenya. Wengine wanasema kuwa Onyango anawadanganya Simba Sport Club waeleze umri rasmi kwa sababu hana umri wa miaka 28 kwa vitu ambavyo anavifanya. Huenda alisoma darasa moja na Luto. Huo ni utani ambao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Joash Onyango, lakini all in all Joash Onyango ni moja ya mabeki bora sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha Simba Sport Club na siku zote ameendelea kupata namba kwenye kikosi cha Simba Sport Club kwa sababu ni moja ya mabeki ambao wanajitambua, wanajielewa, na siku ya jana huenda tu haikuwa siku nzuri kazini kwake, lakini moja ya mabeki ambao hawatakiwi kudharaulika hata kidogo kwa kile ambacho wamekionyesha tangia wamefika nchini Tanzania. Kwa story mob zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, endelea kusogezea update zote.